Hii leo ikiwa ni ligi kuu taifa la Kenya, yupo nyumbani Sofapaka Batoto Babungu, bingwa mwaka 2009 wa ligi kuu taifa la Kenya, akimwalika Kariobangi Sharks katika kaunti ya Machakos, uwanja wa Kenyatta. Michael Obuya anaongoza wanajeshi wa timu zote mbili, kikisoma Batoto Bamungu ndio jina la utani kwa faida ya klabu hii ya Sofapaka ambayo imekuwa katika historia kwa mwaka 2009. Wanasalimiana pande zote mbili. Mwisho wa siku wageni pia au wenyeji wanapata fursa kuweza kusalimiana na Pilato wa michezo ya siku ya leo. Hilary Echesa aliyekuwa mchezaji katika ligi kuu ya taifa la Kenya ndiyo team manager kwa faida ya Kariobangi Sharks. Bench napata picha kumbukumbu na Pilato ambayo itakuwa leo anaongoza Michael Obuya akisaidiwa na Adea Steve Kiseti Chepkemoi na Alfred Gombe kuweza kutafsiri zile sheria 17. Ezekiel Kwana ameamini kikosi na mfumo wa 4-3-3. Simon Masaka akisaidiwa na mabeki David Shibirimana, Roy Okal na Evans Maliaji. Lakini upande wa pili kwa faida ya Kariobangi Sharks wamebadilisha mfumo kutoka 3-5-2, hii leo itakuwa anatumia mfumo wa 4-2-3-1. William Muluya Kanu anatizama kopo lake la saa, umri wa miaka 38. Para ujue kuna vitu anaficha au ni busara pia anaweza kuibeba ile kauli ya kuwa akili ni nywele, unaweza ukaitumia vibaya hapo utaweza kuona mtu ameweza kunywa kipara. Lakini wakati huo huo anapuliza kipenga Michael Obuya kuashiria bismillah, mchezo uweze kuanza.
Naye kocha Ezekiel Akwana
Wanaocheza kwa kichwa kule, tafuta Abdulrazak Fiton. Tikuwa yupo offside.
chezea vizuri naye mchezaji Kigan Demi,
Cheza na kichwa uzuri. Anapata Donald Ange Paterne. Jaribu kuingia Ange, cheza kwake Fortune Driso Moto Idi. Tafuta tena Donald Ange kwa mara nyingine, Donald Ange Paterne. Ange! Paterne Donald Ange zimemchukua dakika 5 tu kuweza kuwatanguliza wageni siku ya leo. Wanaonesha kwenye piga picha neti ya unaiona hiyo, umeiona hiyo. Simon Masaka Mwamboga anashangaa ilikuwaje, iliko faida ya Sofapaka. Aliinua uzuri tu Fortune Driso Moto Idi kwake Ange, kamchenga kwanza kisha kapiga pass tu kwenye nyavu, tanguliza vijana wa Kariobangi Sharks.
wakati bado anadhani kama alikuwa ameotea. Donald Ange anakuwa na utulivu mkubwa, tayari ameona uweke wapi ule mpira Donald Ange, na anaujaza ndani ya kamba.
Anapanga wachezaji lakini uso unaonesha una hofu kiasi chake. Fiston Abdulrazak nje.
Foul yake Fiston Abdul Razak ilikosa tu ile Irimana.
Darius Msagha Mnyambo fukuzwa na wachezaji wawili kwa faida ya Kariobangi Sharks. Msaga Mnyambo leta kwa mguu wa kulia, hakuna mtu aliyekuwa anautarajia mpira ule.
Shambulio lake Darius Msagha, wakati pale bado alikuwa anafanya mikimbio mchezaji Abdul Razak Fiston, lakini mwenzake Andre Kalama
Baadhi ya mashabiki hao ikiwa cheza mpira, atafuta Darius Msagha, anaingia mbele yake Guy Panchol. Msaga mtafuta tena Fiston, maelewano anakosekana, lakini kwake Kalama Andre Golima kwake Fortune Driso Moto Idi anachezewa madhambi na Kigan Demi, anaambiwa sogea pembeni nikupe zawadi yako. Anakula njano katika mchezo huu.
alijua mzima mzima uwezo wake Fortune Omoto na mpira mguuni, kwa hivyo kafanya tu madhambi pale Kigan Demi, manake angepiga pasi kwenda kwake Geoffrey Onyango.
Geoffrey anarudisha nani tu kule, Royo Kala anaugusa mpira ule.
Geoffrey Onyango aliteleza kwa uzuri kushoto, krosi ikajaa langoni, lakini kama alikuwa anauondosha hivi kidogo tu pale mpira ulikuwa unajaa ndani za kamba. Mchezaji Roy Okal kazi kubwa ya kuzuia, alikuwa amesogea karibuni Fortune Omoto Idi.
Sasa wanaondoka uzuri Kariobangi Sharks, anajaribu kuleta kumtafuta Leon Levitt Otieno nje, Mina kumtafuta Leon Levitt Otieno.
Waliba mpira kwa uzuri, ikapigwa pembeni kwake Geoffrey Onyango, lakini kidogo anakosa kumakinika tu. Tazama alivyoingia kwa uzuri sana Geoffrey Onyango lefta, ikajazwa, lakini pale kidogo tu
Bastian Sande uzuri kwake Kigan Demi, Kigan Demi
alimegewa pasi nzuri Kigan Demi, wakati pale alikuwa anatafuta kumaliza, licha kuwa alikuwa na wachezaji wa kuchezea, Ama kuwapa tu ile pasi mujarab kuweza kumaliza janja zile.
Na wenua maelewano yanakosekana kati ya wachezaji wawili, wanakwenda chini wote. Yupo chini Emala Havi na mwenzake Guy Pancho.
Leto mkubwa wakati anaenda juu, kakutana tu pale wachezaji hao wawili Guy Panchol na mwenzake Timothy Ekavi.
William Muluya Kano, licha ya kuwa na uongozi, anajua mchezo wa soka ni dakika 90. Juma haya pembeni kwake Geoffrey Onyango, left scooter pembeni, wachezaji wa Sofapaka.
Anapata nafasi Geoffrey Onyango wakati tayari alikuwa anataka kuweka ndani za kamba, licha kuwa alikuwa na Donald Ange, alikuwa na Leon Levitt Otieno.
Fortune Idris Omoto unaguswa, lakini alikuwa ameuinua kiasi cha haja
Mpira mtamu uliopigwa naye Fortune Omoto, lakini alikuwa vizuri goalkeeper Simon Masaka.
nje. Leon Levitt ajaribu kurudisha ndani ya mchezo huku Donald Ange anaugusa, jaribu kuokoa Roy Okal hapa, ikiwa dakika zinaelekea tamati.
Ililetwa naye Leon Levitt akacheza kwa kichwa Donald Ange, lakini anamakinika Roy Okal wakati tayari ni kama ulikuwa unapita ule mstari.
Humphrey Mieno anaupiga ndani uzuri, kichwa ay! Anaupiga nje
Ilimiminwa uzuri naye Humphrey Ochieng Mieno wakati anapata nafasi ile free header Avance Makari pale tayari mlinda mlango alikuwa ametoka.
na kukumbatia. Wakati huo huo Pilato Michael Obuya anapuliza kipenga kwa 45 na zile mbili za ziada wanakuja kucheza na Vinda au watoto wadogo ambao uzoefu wao ni mchanga mno ndani ya ligi kuu ya kandanda. Karibu tena popote pale ulipo, tayari amepuliza kipenga, yuko kifua mbele Kariobangi Sharks, goli moja lililotiwa wavuni na Donald Ange. Anainua mrefu kumtafuta Humphrey Mieno Ochieng, anaupata Humphrey analeta chini kwa chini na guswa na kwenda kuzaa kona. Gor Mahia simiti, maana hii pia ni simiti kweli, nanga unaweza ukaisema. Anaondoka uzuri Darius Msagha Mnyambo sasa anakuana na Kevin Msaga. Amepatikana Kevin Ouru, amesakwa sakwa sakwa, mwisho amepatikana. Weza kutizama mpira ukiingia, Kevin Ouru anapatikana alipohitajika. Shambulizi la kushtukiza, ameukosa Guy Panchol. Darius Msagha Mnyambo, kushoto la dhahabu, nyavu zinatetema.
Makosa kiulinzi alifanya mwanzo Timothy Ekavi akaukosa mpira, na mara ya pili tena akafanya makosa mlinzi Guy Panchol na shuti.
Wilson nazidiwa maarifa hapa. Abdurazak Fiston anakuja kuiba Stanley Wilson kwa ametoa kucha. Frederick na Shimirimana Byron anakwenda chini. Sebastian Sande Ike Hai anakula njano baada ya kucheza madhambi kwake Fortune Idris Omoto Idi anatafuta pa kupiga mpira ule. Geoffrey Onyango left anaimimina nzuri kwake Ede na nafasi wanaipoteza.
Walifanya mashambulizi ya kushtukiza, akamchagua Fortune Idris Omoto, pasi maridadi sana yake Geoffrey Onyango lefta ikafika alipokusudia, lakini
Marushwa nzuri ndani kule unagoso, anaendelea alipoachia Humphrey Mieno Ochieng, lakini furaha na kongole zote zinakwenda kwake Baron Ochieng. Ameurusha mpira mrefu kabisa. Wanasema kila siku kipofu hasa ugongo lake. Humphrey Ochieng Mieno ulirushwa uzuri kabisa, mabeki wanatizama, akatumia mguu wake wa kulia.
Humphrey Ochieng Mieno anawapa uongozi Sofapaka. Good throw, good goal.
Tumsifie mrushaji Baron Ochieng, lakini hakuna aliyekimbia naye Humphrey Ochieng Mieno ambaye tayari alikuwa ameusoma tu mpira wake Baron.
Nasa Darius Msagha Mnyambo kati anabanwa na mabeki watatu, anakwenda chini kutoka njano kwake Kevin Luko Tiala Firi.
Alikuwa anaingia kwa mara nyingine tena Jairus Msagha ka control kwa uzuri tu, lakini alitumia akili.
Akili za sungura. Wakati huo huo Pilato Michael Abuya mwenye umri wa miaka 35, uzoefu wa miaka miwili na nusu ndani ya ligi kuu, anapuliza kipenga kuashiria imetamatika. Fortune Idris Omoto anaishiwa na nguvu. Inatamatika kutoka hapa Machakos, Sofapaka magoli 2, Kariobangi Sharks goli 1.